Wapendwa, karibuni katika kipindi chetu cha mafundisho ya Uamsho. Jina langu Majaliwa Machinda, nawaletea mada ya uzao wa Ibrahimu sehemu ya pili. Katika sehemu ya pili tunachambua sababu zinazoonyesha Wabantu kuwa uzao wa Ibrahimu. Hii hapa sababu ya nne: tamaduni za tohara. Tohara ni nini? Au circumcision ni nini? Katika kamusi ya Kiswahili, tohara ni hali ya kutokuwa na najisi au ni hali ya kutia jando. Kwa maana nyingine, kutahiri ni tendo la kukata govi la uume ili kichwa chake kiwe wazi. Tamaduni hizi za tohara au za kutahiri zilianza na Mungu mwenyewe kwa Ibrahimu pale alipomwambia yeye mwenyewe atahiriwe kwanza, kisha liwe agano la milele la kutahiri watoto wote watakaozaliwa kwake watakapofikisha siku 8. Tutasoma kwa haraka haraka Mwanzo sura ya 17 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Ninasoma mstari wa 10. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati yangu na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Mstari wa 11. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Na mstari wa 12, mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako lazima atahiriwe. Tamaduni hii ilipoanzishwa, ilibidi wanaume wote watahiriwe waliokuwa nyumbani mwa Ibrahimu. Mstari wa 26 wa sura hii ya 17 ya kitabu cha Mwanzo inaonyesha kwamba Ibrahimu, Ishmaeli na wanaume wote wa nyumbani kwa Ibrahimu walitahiriwa punde tu baada ya amri kutoka kwa Bwana. Kuanzia pale ikawa tamaduni ya agano la milele kwa uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yakobo ambaye ndiye Israeli. Ndiyo target ya mafundisho yetu kwamba huyu Israeli ndiye aliyeendelea na hizo tamaduni. Jambo la kuzingatia hapa ni kwamba Mungu aliruhusu watu au wageni watakaokuwa kwa Ibrahimu nao pia watahiriwe. Hii ndiyo sababu hata wasio Waisraeli wanatahiriwa leo, maana tohara ni ishara ya usafi kwa wanaume. Katika kutimiza haki yote, Yesu pia alitahiriwa alipotimiza siku 8. Ukiangalia kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 21. Agano hili liliendelea kwa vizazi vyote katika Israeli. Nisemapo Israeli simaanishi wazungu walio Asia ndogo, la hasha. Hao ni waongofu wa dini ya Kiyahudi, na kama wanafanya tohara ni kwa sababu wanahiga tamaduni za Wabantu, wanahiga tamaduni za Waisraeli wa Biblia. Na ndiyo maana unaona ulimwengu wote saa hii watu wengi wanafanya tohara kwa sababu wameiga kutoka kwa asili ya Wabantu, asili iliyoletwa na Bwana kwa Ibrahimu. Watu pekee wanalolishika agano hili la kutahiriwa kuwa kama asili. Narudia hapo. Watu pekee wanalolishika agano hili kuwa kama asili yao, their culture, ni Wabantu. Maana inabidi kila mwanaume wa Kibantu atimize wajibu huo wa kutahiriwa bila mjadala, kwa maana ni asili, kwa maana ni agano la milele, kama alivyofanya Ibrahimu. Hakuna mjadala. Tazama video hii.
With songs and dances, teenage boys in Western Kenya brave the early morning cold as they prepare for the cut. For the Tachoni community, part of the Luhya tribe, male circumcision is a way for teenage boys to become true men.
Muhimu kwa sababu watu wanafurahia kwa sababu sasa
It is important and people are happy because the child has left his mother and has now joined the line of his father. After he has been circumcised, you will not find him sitting with his mother.
Once he is healed, he will be sitting with his father.
This is a very important day because according to the Luhya community, once a child is circumcised, we're able to protect him from many things. And also when a child has the foreskin, we as the Luhya community believe that the child has dirt, and thus we must cut off the foreskin so that the child can be clean.
Circumcision takes place at sunset. Then, on the final day, people return to their regular lives, the young boys now considered men.
Ikumbukwe ya kwamba watu weusi si wote wa Bantu. Kuna wa Nilotes, kuna wa Cushites na wengine wengi walio tofauti na Wabantu. Wengi wa makabila haya mengine tofauti na Wabantu hawatahiriwi. Ukienda kwa Watutsi wengi hawatahiriwi. Wengine kama wanatahiriwa hawa wa Nilotes na Cushites ni kwa ajili ya Uislamu, lakini kimila hawatahiriwi. Kwetu sisi Wabantu hatutahiriwi kwa sababu ya Ukristo. Wapo wengi waliotahiriwa katika jamii za Wabantu na si watu wa dini yoyote. Ikiwa na maana ni asili, lazima kila mtoto wa Mbantu awe ametahiriwa. Hivyo nchi za wazungu kumekuwa mijadala mingi kuhusu tohara, maana wengi wao pia hawajatahiriwa. Ndiyo maana wanajadiliana, je, tohara ifanyike mtu akiwa mdogo au labda tohara ifanyike mtu akishakuwa mtu mzima ajifanyie uamuzi mwenyewe? Maana wengi wao hawajatahiriwa, sio asili.
Anti-male circumcision groups, bolstered by proposals to ban the ritual for boys in Iceland, hope to pressure the British Medical Association to condemn the practice in Britain. Roughly 4% of boys born here are circumcised.
There are religious reasons why it's done, which we've discussed with the Jewish community, the Muslim community. They're also cultural in many African communities.
Yes, in my community.
It happens at a much older age. There, when they're approaching puberty, around 13 years old tends to be the age that they have to do it. And they do it because of cultural reasons. So you have religious reasons, you have cultural reasons. But in this country, we have free choice as individuals.
2012, the American Academy of Pediatrics published a policy statement in which they said that the benefits of male circumcision outweighed the risks of the procedure.
74% of 1,000 respondents agreed that there should be a full or partial ban on circumcision. Only 10% said they'd support the right for parents to choose. Denmark's already decided there's not enough benefits to recommend circumcision, but now it'll have to decide if there are enough risks to ban it.
Hivyo hivyo hawa wazungu walianzisha kampeni za kuharibu tamaduni za tohara kwenye jamii za Wabantu, wakisema ya kwamba watoto watahiriwe hospitalini. Ibrahimu hakwenda hospitali. Hizo ni mbinu za kuharibu mila, kana kwamba wakitahiriwa nyumbani au wakitahiriwa kwenye vijiji au sehemu za porini inaleta maambukizi ya magonjwa. Mbona hayo maambukizi hayakuwepo miaka yote ile? Yatakuwepo tu miaka hii. Kampeni imekuwa kubwa mpaka tohara inafanyika hospitalini, imekosa nguvu ya asili. Tohara ni jambo la kipekee kwa wanaume wa Kibantu, kwa wanaume wa Israeli. Ni jambo linalofanyiwa sherehe, maana mwanaume, mtoto wa kiume anatoka kwenye stage moja anaingia kwa stage nyingine. Na zamani ilikuwa vigumu kuchangia chakula na mtu ambaye hajatahiriwa katika Israeli, katika jamii za Wabantu, maana alionekana ni najisi, maana alionekana yeye si safi kwa ajili ya kuchangia chakula. Na kilichofanya tamaduni hii kuzagaa zaidi ni wakati wa utumwa na wakati wa ukoloni. Warumi kipindi cha Yesu walipokuja kutawala Waisraeli, walianza kujifunza mila hizi za tohara. Kule Marekani pia walijifunza mila hizi kutoka kwa jamii za watumwa, ndipo wakabuni mbinu za kutahiri watoto kwenye mahospitali ili kuharibu asili na kutaka pia kujinufaisha kiuchumi. Maana hutopeleka mtoto hospitali atahiriwe bure, unalipa hela. Wakaifanya biashara. Sisi kwetu tunafanya ni asili, wao wakafanya biashara. Mtu aliyekuwa akitahiri watu kwenye vijiji hakulipwa. Ibrahimu alitahiriwa na mkewe, hakumlipa. Ibrahimu alimtahiri mwanaye Ishmaeli na watu wote waliokuwa nyumbani mwake, hakukuwa malipo. Wazee wanaofanya tohara pale Afrika hawalipishi, ila kwa sasa unapopeleka mtoto atahiriwe hospitali analipa hela. Imekuwa biashara mbali na asili. Tohara kwa maana yake nyingine ni kusafisha, ni kutakasa.
Mila hii inaendana na ile ya mwanamke kuwa najisi kipindi cha hedhi na kuwa safi baada ya hedhi kwisha. Mwanamke katika Israeli hakuchangia kitanda na mmewe wakati yuko kwenye hedhi. Hapo utasoma Walawi sura ya 15 mstari wa 19. Mila hii pia inafanyika hadi leo kwenye jamii za Wabantu vijijini pale Israeli, yaani Afrika ya chini ya Sahara, hiyo ndiyo Israeli, kwamba mwanamke akiwa kwenye hedhi hatakiwi kufanya shughuli yoyote ya chakula, maana yuko najisi hadi siku 7. Na hilo linafanyika pale kwa jamii za Wabantu vijijini, maana hao wanawake wengi, na ndiyo maana sheria kama hizi zilikuwa na nguvu zamani, lakini kwa sasa mtu akiwa na mke mmoja inakuwa vigumu. Pia mila hii ya kutahiriwa inaendana na ile ya mwanamke akijifungua, pia alionekana kuwa najisi, anakaa mwenyewe au anakaa na wanawake wengine mbali na mumewe hadi kipindi cha utakaso baada ya siku 7. Kitabu cha Walawi sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4 inaeleza pia kwamba wanawake walibidi wakae mbali na wanaume kipindi wamezaa hadi siku 7 atakasike, na baada ya utakaso mtoto anafanyiwa jando, na baada ya jando huyo mama anakaa zingine siku 33 ndipo atakapoungana na mme wake. Mila zote hizi zinafanyika kwa jamii za Wabantu hadi leo. Wale Wabantu wanaonisikiliza kwa sasa watakubaliana na mimi kwamba hizi tamaduni zinafanyika bado. Tamaduni za kutokusogelea mwanamke akiwa amejifungua, tamaduni za kutokusogelea mwanamke akiwa kwenye hedhi, na tamaduni za usafi kwa watoto wa kiume kupitia kuwapeleka jando. Kutahiriwa ni sababu mojawapo inayoonyesha kwamba Wabantu ni uzao wa Ibrahimu, ni Waisraeli wa Biblia, kwa maana wanafanya jambo la tohara pasipo kuegemea kwenye dini yoyote. Awe Muislamu awe Mkristo, asiwe wa dini yoyote, anafanya tohara, maana ni asili. Wazungu pia wanatambua hilo kwamba asili hizi za kibiblia nyingi zina wenyewe. Kwa hiyo asili hii ya kutahiriwa ni asili ya Wabantu, ni asili ya Waisraeli, uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye ndiye babu yetu. Na hii ni sababu ya nne inayoonyesha kwamba Wabantu ni uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.